Naam, salamu alaikum. Nazungumza hapa, ninaitwa Dr. Kibali na leo ningependa kuzungumzia swala la maumbile madogo. Pia nitazungumzia namna ya kulifahamu tatizo, kwamba utafahamu vipi kwamba wewe una maumbile madogo, na pia nitazungumzia sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa na maumbile madogo, na mwisho kabisa nitazungumzia tiba ya asili kabisa ambayo mtu atatumia kwa ajili ya kutatua tatizo lake na maumbile madogo. Tukija katika swala la maumbile madogo, kama inavyofahamika, ni hali ya maumbile ya mwanaume kuwa katika saizi isiyokuwa ya kawaida, kuwa katika saizi isiyokuwa ya kawaida. Na katika lugha ya kimtaani vijana leo wanasikia wanaita kibamia. Ni hali ya maumbile ya mwanaume kuwa katika hali isiyokuwa, katika saizi isiyokuwa ya kawaida. Tukija katika pointi ya jinsi ya kulifahamu tatizo, utafahamu vipi kama wewe una maumbile madogo? Kwanza kuna pointi tatu kuu au za msingi za mtu kuzitumia ili kujua kama yeye maumbile yake ni madogo. Pointi ya kwanza ni kupima maumbile yake. Pointi ya kwanza ni kupima maumbile yake. Lakini pointi ya pili ni kujihisi kwamba yeye ana maumbile madogo, na hii inatokea katika hasa kwa vijana ambao huwa wanashirikiana katika masuala ya kuoga mtoni. Kwa hiyo aweza akaona wenzake maumbile yao makubwa, au akaona maumbile ya wenzake akatathmini na kwake na akajihisi kwamba yeye maumbile yake ni madogo. Pointi ya tatu ni mtu kuambiwa na mkewe, mke wake akamwambia, bwana mume wangu maumbile yako ni madogo. Hizo katika pointi ambazo mtu atazitumia kujua kwamba yeye ana maumbile madogo. Tukija katika pointi ambayo ya kwanza kabisa kuielezea, pointi ya kupima, utapima vipi maumbile yako? Jinsi ya kupima, utakiwa kwanza uwe na rula. Utakiwa uwe na rula, pia utakiwa uwe na tape meter ile ambao wanatumia wale mafundi cherehani katika kupima nguo. Nadhani maarufu inafahamika. Mtu atatumia rula kupima urefu, mtu atatumia rula kupima urefu, na pia atatumia ile tape meter kupima upana wa uume wake, yani mzunguko ataizungushia pale ili kupima ina size gani. Na tukija katika matokeo, majawabu ambayo ni matokeo ya kawaida, kwamba mtu akipata matokeo hayo kwa maana ndio uume wake upo katika hali ya kawaida, ni urefu kuwa inchi 5 mpaka inchi 6. Urefu kuwa inchi 5 mpaka inchi 6 na mpaka 7 wakati wengine, inategemea na mtu mwenyewe. Lakini upana, mtu atatumia tape meter kupima upana, ni mzunguko upana, matokeo yake yatakiwa mtu apate inchi 3 mpaka inchi 4, inchi 3 mpaka inchi 4. Endapo majibu au matokeo yakawa kinyume na vipimo hivi ambavyo nimekutajia hapo, kwa maana urefu mtu akapata chini ya inchi 5, upana akapata chini ya inchi 3, basi fahamu kwamba wewe maumbile yako ni madogo, yapo katika saizi ambayo sio ya kawaida. Tukija katika swala la sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa na maumbile madogo, sababu ya kwanza kabisa ambayo inamfanya mtu maumbile yake kuwa ni madogo ni mtu kupiga punyeto, masturbation kwa muda mrefu. Mtu kufanya masturbation kwa muda mrefu ni tatizo ambalo inapelekea maumbile kusinyaa, misuli kudhoofika, na damu, zingine damu inakuwa haifiki vizuri katika uume wake. Kwa matokeo hayo maumbile yake yatakuwa na kasumba ya kuwa madogo, maumbile yake yatakuwa madogo kutokana na kitendo alichokifanya. Lakini kile katika sababu ya pili ni magonjwa, magonjwa sugu. Mtu ameugua magonjwa sugu kama vile ngiri, ameugua ugonjwa wa ngiri, ugonjwa wa ngiri ambao unaitwa hernia, unapelekea maumbile kusinyaa na uume kurudi ndani. Na dalili nyingi ambazo zinapelekea, lakini katika swala la maumbile madogo ndo ugonjwa wa ngiri unapelekea uume kusinyaa na kurudi ndani. Pia mtu kuugua magonjwa ya utotoni kama vile fangasi sehemu za siri, magonjwa ambayo yanapelekea uume unakuwa, yeye anakuwa mkubwa lakini uume wake unakuwa katika si hali ya kawaida, unakuwa katika hali, unakuwa taratibu taratibu. Kwa hiyo mpaka anakuwa mkubwa, uume wake unakuwa hauendani na umri wake yeye, uume wake unakuwa hauendani na umri wake yeye. Lakini magonjwa kama magonjwa ya kisukari, shinikizo la damu, ugonjwa wa moyo ni katika vitu ambavyo vinasababisha mtu maumbile yake kuwa ni madogo. Tukija katika sababu ya tatu, mtu kutahiriwa vibaya. Mtu kutahiriwa vibaya, na sababu hii imekuwa ni kinyume na sababu ambazo zinatolewa na baadhi ya watu kwamba kutahiriwa mapema. Watu wanasema miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa na maumbile madogo kutahiriwa mapema. Kutahiriwa mapema si sababu, Kutahiriwa mapema si sababu ambayo inapelekea mtu kuwa na maumbile madogo, si sababu kabisa. Lakini sababu ya msingi kabisa katika pointi hiyo ni kutahiriwa vibaya, na hii inatokea pale mtu ambapo ametahiriwa lakini ule mshipa ulikuwa chini ya uume ukashonwa vibaya, kwa hiyo itapelekea ule ukuaji wa uume kuwa nini? Kuwa mdogo. Na kawaida watu wengi wanatahiriwa mapema, watoto wachanga wanatahiriwa, mtoto ana siku 7, mtoto mtu ana wiki na huwa anatahiriwa, na ndio kawaida huo. Mtu akichelewa kutahiriwa zaidi hapo kidogo, jamii inakuwa inashangaa, huyu mbona anachelewa, mbona akachelewa? Sasa kutahiriwa mapema kidogo inakuwa si sababu ya sasa, ukiangalia si sababu kabisa, lakini kutahiriwa vibaya, kwa kama ametahiriwa vibaya ndio sababu ambayo inapelekea mtu kuwa na maumbile madogo. Sababu ya nne ambayo inapelekea mtu kuwa na maumbile madogo ni kurithi. Mtu amerithi katika ukoo wao ndio alivyo hivyo, katika ukoo wao ndio alivyo. Kwa hiyo na yeye atakuwa amechangia ile damu ya ukoo wake, kwa maana maumbile yake pia yatakuwa madogo kutokana na kama vile ilivyo baadhi ya watu maumbile yao ni makubwa kutokana na katika ukoo wao ndio alivyo. Mtoto mdogo ya miaka 15 lakini ukiangalia maumbile yake ni makubwa sana, lakini ukiangalia ukoo wao ndio alivyo hivyo, ndio walivyokuwa hivyo hivyo, mtoto mdogo lakini maumbile yake ni makubwa. Na inatokea pia mtoto mkubwa lakini maumbile madogo kutokana na kurithi katika ukoo, ndio damu ile inatembea katika ukoo. Lakini katika sababu ya tano, unene kupita kiasi. Mtu akawa mnene ana kitambi, ni katika sababu ambayo inapelekea maumbile kuwa madogo. Kama hivyo kawaida kwamba zile nyama zilizokuwa katika kitambi asili yake zinatoka chini, asili yake zinatoka chini. Kwa hiyo zikiwa zinaenda juu zinatokea mvutano kule chini, zikawa zinahama. Kwa hiyo zikihama kwa nyama zote za chini mpaka za maumbile zinakuwa zinarudi ndani, zinakuwa zinarudi ndani. Tukija katika sababu ya sita, matatizo yote ya kisaikolojia kama vile mtu kuangalia picha za ngono. Kuangalia picha za ngono inapelekea kwamba mtu atajihisi kwamba yeye maumbile yake ni madogo kutokana na wale watu ambao wanaona katika hizo video kwamba wako tofauti na yeye, wako tofauti na yeye. Na hii inakuja katika ile pointi ya kujihisi kule juu katika jinsi ya kutafuta kutambua tatizo kwamba atajihisi. Kwenye pointi ya kujihisi ndio inagonga hapa zaidi. Tukija katika sababu ya saba, sababu za kimazingira kama mtu kukaa katika sehemu za baridi, kukaa katika sehemu za baridi kama vile watu katika bara za Asia ni watu ambao wana kasumba hiyo sana, maumbile yao kuwa ni madogo kutokana na wao wanakaa katika sehemu za baridi. Ni sababu ya sita, uke kuwa mpana, yani mke wako akawa na uke mpana. Kwa hiyo ukawa wewe ukishirikiana naye tendo la ndoa utakuwa kuna hali ya kuto kuendana sawa kati ya maumbile yako na maumbile yake. Kwa hiyo utakuwa unajihisi maumbile yako ni madogo kutokana na kile tunachokiona pale katika kitendo chenu. Pengine mtu akawa na hayo maumbile, akawa na hiyo inchi 6, mtu akawa na inchi 6, inchi 7, lakini kutokana na mke wake, uke wake ni mpana, kwa hiyo atajiona kwamba maumbile yake ni madogo kutokana na kule kutoenda na sawa katika maumbile yake na maumbile ya mkeo, kutokana na mke wa mke wake kuwa ni uke mpana. Sababu ya tisa ni matatizo yote ya nguvu za kiume. Matatizo yote ya nguvu za kiume yanapelekea tatizo uume kuwa maumbile kuwa madogo. Sababu ya 10, kutoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Kutoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara, kama vile wanavyosema baadhi ya wataalamu kwamba kitu kisipotumika kwa muda mrefu kinapoteza ufanisi wa kazi yake. Kwa hiyo kuwa ushiriki tendo la ndoa mara kwa mara, basi ni katika jambo ambalo itapelekea maumbile yako kuwa madogo. Tukija katika swala la matibabu, kumekuwa na baadhi ya malalamiko kwa baadhi ya watu kwamba wanatumia dawa za nguvu za kiume, dawa za kuongeza maumbile, lakini bila mafanikio yoyote. Sasa sababu ni nini? Inakuwaje? Sasa hii inatokea kwamba kabla hujatibu tatizo lako, kabla hujatibu tatizo lako, unatakiwa kwanza utibu chanzo cha tatizo, ile jambo ambalo limepelekea tatizo lako, unatakiwa kwanza uliondoshe. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unaumwa, kama wewe ulishiriki kufanya punyeto muda mrefu, inabidi kwanza utafute dawa za kuondoa madhara ya punyeto. Kama wewe uliugua ngiri kwa muda mrefu, inabidi kwanza ujitibu ugonjwa wa ngiri. Kama unaumwa pressure, kisukari, ujibu utibu kisukari. Kama mke wako ana maumbile makubwa, inabidi umtafute dawa ya kufanya maumbile yake yawe katika hali ya kawaida. Kama wewe ni mnene, utafute dawa za kupunguza kitambi kuwa katika umbile la kawaida.
Kama unakaa katika sehemu za mazingira ya baridi, ibidi ukiwezekana, kama una uwezo wa kuhama uhame katika mazingira hayo, lakini usiku kwamba kama unahitaji dawa ya kuongeza maumbile, dawa ya asili tunayo inapatikana. Na katika kama kuna sababu ambazo zinakuwa zinakugusa katika swala katika vile ambavyo vinasababisha maumbile kuwa madogo, basi kama wewe una ngiri, umeshiriki mpunyeto kwa muda mrefu, una kitambi, dawa zote hizo tunazo. Kama unahitajia kuwasiliana na mimi Dr. Kibali, namba yangu iko hapo chini. Na kwa leo nitaishia hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.